Sasa ni wakati wa kuombea ulicho nacho. Usikae chini, jifunze kunisikiliza. Dhihirika, dhihirika Baba, onekana kwenye biashara yangu, onekana kwenye kazi yangu kwa nguvu ya ajabu, onekana kwenye jaribu hili. Malizana na huyu adui yangu, malizana na huyu Goliati, nisimalize mimi wala nisionekane usoni mwake. Baba, majaribu haya ni makali, nimelia kwa mwili, kwa mdomo, sijapata majibu. Naomba nilie na wewe Roho Mtakatifu, nguvu hii. Nataka upige hatua 12. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Imba kwa sauti wakati unaomba. Hatua 12, mwambie Mungu nithibitishe, nimehama kwenye tatizo, nimehama kwenye tatizo. Funga macho, sema nimeshahama. Inua mikono yako juu, sema nimeshahama kwenye eneo la majaribu, nimehama kwa imani. Sasa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, thibitisha ninachokiomba. Nimebadilika, sitamtumaini tena mwanadamu, sitamtegemea tena mwanadamu, sitategemea kikundi tena, sitategemea wandugu zangu tena, sitachukuliwa na roho ya pesa tena. Nataka hela yangu inaanzia rohoni, inakuja kwenye mwili. Kwa nini inakuja rohoni inabadilika? Kwa sababu ya wanadamu wale kumi waliotumwa na Musa kwenda kuleta majibu, wakaleta majibu ya mikononi, ya vichwa vyao, ya uharibifu wao. Wameharibu watu wengi sana, wameua watu wengi sana, na wameniua na mimi. Nimechelewa kufika ninakotaka. Baba, naomba unipe nguvu, nipe nguvu ndani ya roho yangu, nipe uwezo. Mamlaka inaanzia rohoni. Baba, naomba unishushie, nishushie nguvu ya ajabu. Omba kwa sauti sana sasa, omba nguvu ishuke. Omba kwa sauti sana. Hiyo nguvu ya uchawi iliyoko mikononi itaondoka. Nimehama kwenye tatizo, nimetoka pembeni kiasi cha kurusha jiwe. Hey, unahama. Miujiza, miujiza. Hey, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Yes, kamata. Chukua. Chukua nguvu ya kuhama eneo la vita. Chukua nguvu, chukua nguvu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Angalia inavyofanya kazi. Mwili wako usiwe wa ajabu. Mwili wako usiwe mgumu mpaka kichwa. Hama hiyo eneo na kujengea nyumba kwenye jangwa. Najenga sasa nyumba kwenye jangwa lako.
Kilichoko ndani yako ndicho kinachofanya kazi, sio mwili. Mwili umeshasinyaa saa nyingi. Cha kufanya, ruhusu iendane na moyo wako. Moyo wako umeshajipanga vizuri. Mungu ameweka kitu ndani yako kikubwa sana, kina uwezo wa kupinga watu 10 kwa saa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema amen. Rudi ukakae. Na wakati unaenda, Mungu ananiambia kitu. Ameniambia Jumapili ijayo ni meza ya Bwana. Iko sababu. Ni meza ya Bwana ambayo ni ajabu. Na Jumapili ile nyingine itakuwa ni ubatizo Jordan, mwili wa Kristo. Jumapili inayofuata ni kuingia Jordan kwa nguvu. Wangapi wananielewa? Utakapoingia ndani ya yale maji utakuwa wa tofauti sana. Nia ya Yesu kuniambia hivi ni kukuhamisha eneo unalokamatiwa. Wengi leo watahama. Nataka nikuambie, ukisikia mtu ameiba, sio yeye aliyeko. Wangapi wananielewa? Ukisikia mtu ameua mtu, sio yeye, ni kitu kilichoko ndani. Leo umempokea Yesu. Una kitu, jipigie makofi, una kitu cha kimungu kikubwa sana. Hebu mwambie mwenzako una kitu cha kimungu. Hakijawahi kufanya kazi. Mshike hivi, hakijawahi kufanya kazi. Mshike na mkono kabisa, mwambie una kitu cha kimungu. Mungu anakupenda. Mbona ufanye hivi? Anakupenda. Una kitu chake hakijawahi kufanya kazi. Shetani anapambana naye kwa kukuingiza maneno, kwa kukuingiza akili, akili mbovu. Leo kimeamka kinafukuza maadui. Leo kimeamka kinafukuza maadui. Mtu mmoja aseme amen. Leo kimeamka kinafukuza maadui, kinafukuza wapangaji wote. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, yamekuwa mapya. Kuna watu wengi leo mtaulizwa mmetoka wapi? Aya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 . Ishara hizi Nataka nikuulize, Yusufu alienda Misri akiwa tajiri eh? Eh? Yusufu alienda akiwa na jeshi eh? Yusufu alienda akiwa na magari. Kilichompatia uwezo ni nini? Shika hapa basi, kilichoko ndani. Onyesha huko aliko. Onyesha kwa mkono ili Baba yetu uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Yaani nyosha mikono sasa, sema nguvu zako zije, mamlaka yako ije, ije ndani yangu, ndani ya moyo wangu. Endelea. Nini? Yaani kinachofanyika juu kifanyike na kwangu. Kwangu pawe eneo la sala, mwili wangu uwe eneo la sala, sio eneo la magonjwa. Sema tena. Nini? Yaani mapenzi yako yatimizwe. Yaani unachotaka kwangu sio shetani anachotaka. Yaani wewe utimize unavyotaka kwangu, maana umeshaandika baraka zangu kila mahali. Sasa niko kwenye maombi. Twende. Mikono ikae juu. Unajua hujui kitu ninachofanya na wewe.
Hujui agano linaloingia na wewe na Yesu. Eh? Ha? Eh? Hapa duniani kama yani ni wakati napita duniani nifanane na wewe huko, yani sitaki nifanane na shetani. Hiyo ndio maana yake. Eh? Haya, umegusa wali, umegusa mchele, umegusa nyama, umegusa hela, umegusa kila everything. Oh, sijui kama mnanielewa. Yaani huko ndani ya maombi amegusa kila kitu, na yeye ndiye amefundisha. Hii sala ni mimi nimefundisha yeye. Ni bosi au ni mimi? Inua mikono yako juu. Endelea. Nini? Rudia hiyo mara 7. Rudia mara 3, 4, 5, kanisa zima 6. Kuna watu wanamumunya 7. Mikono ibaki pale pale. Twende. Rudia mara 3 hiyo kama nasi. 1, 2, 3. Sema nimesamehe kweli moyoni na akili ielewe. Twende. Sikiliza, amewafundisha namna ya kukwepa majanga. Umeona hapo? Umeona alivyofundisha mwenyewe? Inua mikono yako juu. Sema tena, usitutie majaribuni. Na tukiingia, bali utuokoe na yule mwovu atakapotupeleka, asitumalize. Na ndio maana alisema sitakuacha ujaribiwe kiasi ambacho huwezi. Twende. Sikiliza hiyo. Rudia tena hiyo. Rudia hiyo. Yaani kwa kuwa kila kitu na huyo shetani hana mamlaka zaidi yako. Sikiliza, waliokutumbukiza shimoni, hii sala imeshakuvuta kama kweli umeamini. Ni meza ya Bwana ya moto. Meza ya Bwana ni laana ya kumuua shetani, ni moto. Maana hii damu ni agano. Kwa nini Yesu alienda msalabani? Ni kwa sababu ya kuharibu maagano yote ya damu, yote yote. Hakuna agano, hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe, hakuna nani, hakuna neno. Hakuna neno la babu yako litafanya kazi. We. Neno litakalofanya kazi ni la Yesu. Hakuna neno litafanya kwenye mwili wako. Kama mwili, hebu sema kama mwili umeendana na moyo, moyo unaomwamini Kristo, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Leo nataka wakuambie hivi, ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Naomba uniletee chupa yangu. Naomba uniletee chupa yangu. Nataka watu ambao wamejiandaa kutoka. Letee chupa, jaza mafuta yale. Yale mafuta mapya nimekuja nayo. Nimekuja nayo hapa. Safari hii hata kama una chupa imepasukia tumboni inatoka. Hata kama wametaja majina yako mara 100, mimi nalitaja jina la Yesu mara moja, mara moja tu unahama jangwani. Safari hii wamesema hutaenda saluni. Ni wiki hii baada ya mafuta hii unaenda saluni unasuka. Safari hii nataka mtu ambaye hajawahi kuonana na nyumba.
Hajawahi kujenga nyumba, unaishi kwa baba. Njoo hapa, njoo hapa.
Sema tu asante Yesu, asante Yesu. Leo utabadilika. Utaenda kuchukua nyumba yako iliyokamatwa. Utashangaa. Utachukua gari lako, pikipiki yako, utabeba. Utabeba kiwanja chako. Utabeba kiwanja chako ambacho kilichelewa miaka yote. Ndani yako kuna nguvu leo sana. Nguvu ya ajabu. Utakwenda kurejesha mali yako. Utarejesha mali yako. Utarejesha watoto wako. Utarejesha watoto wako. Utarejesha afya yako. Utarejesha nguvu za ajabu. Endelea kuomba, endelea kuomba kila mtu. Ningependa sana kukusikia ukiomba. Mshukuru Mungu. Asante kwa kunipa nguvu ya ajabu. Mshukuru Mungu kwa ajabu ambayo Ana alichekwa.
Ana alichekwa,
Wakafikiri wanacheka nje.
walifikiria wanacheka nje.
Ana akaanzia madhabahuni.
Ana akaanzia madhabahuni.
Ana akaanzia madhabahuni.
Hana akaanzia madhabahuni, akaamini, majibu yake yametoka.
Akaamini. Majibu yake yametoka. Waliomuona akiomba walimcheka, walimuona amelewa.
Waliomwona akiomba walimcheka, walimwona amelewa, lakini ndani ya mtu
Lakini ndani ya mtu Baba umeweka kitu kikubwa sana.
Baba umeweka
Hana hakutegemea hata mchungaji.
Hana hakutegemea hata mchungaji.
Yusufu hakumtegemea mchungaji.
Yusufu hakumtegemea mchungaji,
Alisimamia alicho nacho ndani.
alisimamia kile alichonacho.
Baba, uliwafundisha kina Petro
Baba, uliwafundisha kina Petro kanuni ya ushindi, maombi yenye ushindi.
kanuni ya ushindi, maombi yenye ushindi. Baba, wakashinda, wakashinda.
Baba, wakashinda.
Ulipoondoka walishinda, walifuata kanuni.
Uliondoka walishinda, walifuata kanuni.
Na mimi leo nimefuata kanuni.
Na mimi leo nimefuata kanuni, naomba ushindi.
Naomba ushindi wangu. Anza tena. Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama kama duniani. Utusamehe makosa yetu kama tunasamehe makosa yetu, kama tunavyosamehe waliokosea. Usituchanganye majaribu, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu vyote ni vyako. Amen.
Niangalie kila mtu. Hiyo sala umezungumza mdomoni au moyoni? Wangapi walizungumza moyoni? Wangapi walizungumza moyoni kabisa? Sikiliza nikwambie, hicho kitakachotokea mbele yako leo, imani yako imeachiliwa tena ianze kufanya kazi. Imeungana na mwili wako, imeungana na mwili wako. Huo mwili utatii roho iliyoko ndani katika jina, katika jina.